Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mr Champagne pamoja na Kajala Masanja. Kuna video zao hapa bwana zimeweza kupostiwa wakiwa katika mwonekano wa furaha kabisa. Hizi ni video jamani zikionyesha Kajala Masanja pamoja na Mr Champagne walipokuwa wamekutana. Kiukweli ni raha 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 sana. Na mimi nawaambia jamani kwamba bwana, kwa wale wote ambao walikuwa waamini kwamba Mr Champagne anaweza akang'oa hiki chuma, basi tunzeni maneno yangu kwamba Mr Champagne bwana, kuna uwezekano mkubwa sana jamaa akaja akaking'oa hiki chuma. Mr Champagne kuna uwezekano mkubwa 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 sana wa yeye kuking'oa hiki chuma. Tunzeni maneno yangu, tunzeni kauli zangu hizi. Mr Champagne ataking'oa hiki chuma kwa sababu Kajala Masanja kadri siku zinavyozidi kusonga mbele inaonekana kabisa kwamba bwana moyo wake pia anaufungua kwa Mr Champagne. Kuna video hapa bwana zimeweza kupostiwa, nadhani tuziangalie hapo.
Oui, oui.
Oui, oui.
Unamwona Kajala, eh? Kajala Masanja, mama ya Paula, mwanamke mzuri sana. Oui, oui.
Oui, oui.
Unamwona Kajala, eh? Kajala Masanja, mama ya Paula, mwanamke mzuri sana. Oui, oui.
Oui, oui.
Unamwona Kajala, eh? Kajala Masanja, mama ya Paula, mwanamke mzuri sana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba Mr Champagne amekuja na kusema kwamba napenda mimi wanaumia wao na mtazidi kuumia juu kweli ni kwamba Kajala Masanja ni mzuri sana. Napenda mimi wanaumia wao na mtazidi kuumia juu ukweli ni kwamba Kajala Masanja ni mzuri sana. Yakaja akasema nawaomba muoane inshallah, kwa sababu kwamba Kajala Masanja tafuta cream ya macho, umeshaanza kukunjana uzee ule. Yakaja akasema kumbe na wewe umeona akicheka sasa ndo hatari, kwa sababu kwamba uzee haukwepeki. Ingelikuwa hivyo wazee wasingekuwepo, kisa kuna eye creams. Anasema kwamba hata wewe umri ukifika ukicheka utakuwa nalo, sio ugonjwa huo bali ni umri umeenda na baraka za Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema kweli kabisa. Huyu mwingine pia akaja akasema mwache na yeye pia kuposti basi hata sekunde mbili tu da, maana kila saa unaposti wewe tu. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja alishawahi kumweka status Mr Champagne jamani. Yakaja akasema wewe Mkongo unataka makombo, Kajala Masanja ana uzuri gani? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mnunulie nyumba ndo tutaamini, punguza maneno mengi. Yakaja akasema kwamba angekuwa na hela asingekuwa analialia na kupiga kelele kumtafuta Kajala Masanja. Huyo Kajala Masanja angemtafuta bwana. Anasema kwamba hebu endelea kutafuta hela Mr Champagne, Kajala Masanja ni chuma ulete. Yakaja akasema mpe mimba brother. Mwingine pia akaja akasema umeona kwa mikono yake kwamba pako funguo ya nini na wewe utafikia hiyo gharama. Yakaja akasema upumbavu tu, unamsifia hujapata unachokitaka, wewe unamzidi Konde alivyokuwa anamsifia. Mwingine pia akaja akasema kwamba anawapenda sana Kajala Masanja na Mr Champagne, wala hata sijali wala nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, mwanangu na bahati sana mtoto umeshaopoa tayari, big up sana brother. Mwingine pia akaja akasema mnaendana sana mchukuane tu mfunge ndoa, kwa sababu kwamba hivi Burundi wote ni mafara kama wewe. Okay, kesho nina kikao na Warundi wote. Yakaja akasema Warundi sio mafala, kwanza huyo ni Mkongomani. Kwa sababu kwamba Mr Champagne wakubalishe umrudishe Buja upana. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndugu yangu huyo ni wako. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo Kajala Masanja ili awe na wewe lazima umlilie kwanza, sivyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba ninawaona hapo moyo, kwamba nimewaona hapo moyo uko safi.
Mwingine pia akaja akasema mapenzi sio pesa. Pia akaja akasema kwamba vitu bien, vitu viko bien. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto mzuri ushindwe mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema mnapendeza sana mkiwa pamoja. Kwamba bwana Kajala Masanja pamoja na Mr Champagne wanapendeza sana wakiwa pamoja. Kwa sababu kwamba habakutambui habakujui hakuna mchezo. Eti habakutambui habakujui. By the way jamani, niko nje ya studio hapo, utakaposikia kelele za hapa na pale, so ni vitu vya kawaida. Yakaja akasema umependeza sana ise. Kwa sababu kwamba Mr Champagne achana na huyo mzee, njoo nikupatie birungo vya Kamara Magambo. Yakaja akasema kwamba tuseme tena jamani. Yakaja akasema kwamba bien bien, kwa sababu kwamba Champagne kwa ubora wake. Yakaja akasema wow, you guys are looking so amazing na nawapenda sana. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja wa Chibitoke. Na mwingine pia akaja akasema bien bien, kwa sababu kwamba bitu biko bien, kwa sababu kwamba oya sio mbaya. Mwingine akaja akasema bitu mzuri, kwa sababu kwamba unajua mpaka Kinyakyusa, kwa sababu kwamba jamani bitu biko bien, tumefanana. Kwa sababu kwamba mshike unamuogopa ndo nini? Yakaja akasema kwamba mmependeza sana jamani. Mmependeza, mmependeza sana. Kwa sababu kwamba ukiwa na Kajala Masanja unajisikiaje mzee? Yakaja akasema Kajala si ni huyo, kwamba Kajala si ni huyo basi. Alafu unamtafutaje tena, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema sie kama timu Kajala Masanja popote ulipo tupo, popote alipo Kajala Masanja na sie tuko hapo hapo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba muone uoga wake unashindwa hata kumgusa kiuno mtoto mzuri. Mwingine pia akaja akasema vitu viko bien, kwa sababu kwamba biti biko kama moti. Jamani. Akaja akasema kwamba nawatakieni jamani best in your future. Akaja akasema kwamba bado mnaogopana nyie. Mshikiliane ndo vitu viwe safi. Kwa sababu kwamba yani Mr Champagne una mapenzi ya dhati sana kwa Kajala Masanja. Afungue moyo wake akupokee, aweke imani kwako. Yakaja akasema kwamba mama eti papa drop the love. Ndo hapa pandika Kifaransa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakikisha una jamani. Hapa naona vitu vya Kirundi wanaviandika Kifaransa kama chote. Kwa sababu kwamba mzee watoto sio wa kuchezeana. Mwingine pia akaja akasema Mungu Baba napambana, tutakoma nakwambia. Kwa sababu kwamba kwa hiyo picha ndo sasa nimeamini kuwa Kajala Masanja hataki shobo na Mr Champagne. Akaja akasema Mr Champagne maisha marefu, big up brother. Mwingine pia akaja akasema kwamba mchumia juani hulia kivulini yametimia sasa. Kwa sababu kwamba hawana fresh sana Mr Champagne. Ushamiliki huyo. Akaja akasema jamaa ndo amekolea kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba naona wewe ujui kutongoza. Yaani wewe mpaka cash ndo akuachie mwanamke, si kwamba ndo akuachie mwanamke, si bora Paula kuliko mimi. Sijui maana gani huyo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita naona, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.